Zangu zimejikita katika maeneo manne. Kwanza kabisa ni viongozi wa misikiti hii, lakini pili ni viongozi wa taasisi ya IDF. Kwa kweli wanafanya juhudi kubwa kabisa, tunawashukuru kwa kuletea shule bora hizi kabisa hapa nchini, shule ambazo zinaibuka kidedea katika maeneo mbalimbali. Kwa hili tunawashukuru kama umma wa Kiislamu. Ushauri wetu kwa wao ni kuongeza juhudi zao katika kuboresha miundombinu mbalimbali ya shule hizi ambazo ziko chini yao hivi sasa, ili kuweza kupata matokeo bora na mafanikio makubwa kabisa zaidi ya haya tunayoyaona, na waandike historia katika nchi yetu kwamba ni taasisi pekee ambayo imeleta mafanikio makubwa kwa umma wa Kiislamu hapa Tanzania. Na lingine katika ushauri wangu kwa wao ni kuendeleza utamaduni ambao wanao, kwa Kiingereza culture of excellence, kwamba utamaduni huu wauendeleze, kwamba wajipambe na sifa za uongozi bora, wawekeze katika uongozi bora, katika elimu ya mipango, na washirikishe wataalamu mbalimbali ambao wapo hapa nchini, wataalamu kutoka sekta mbalimbali washirikishe, wa outsource, maana kwamba walipe fedha, watengenezewe mipango mizuri ya kimaendeleo, wafanye tathmini za aina mbalimbali katika mashule, tathmini za uongozi wao, mambo ya management hayo, tathmini mambo ya academic, tathmini katika mambo ya human resource na maeneo mbalimbali ya shule zao, ili shule zao ziwe ni bora zaidi hapa nchini na ziwe ni katika zile top, kama sio 10 basi katika top 50 katika nchi hii. Na hilo ndilo yani ndio dream yetu kama umma, kwamba wa create legacy, wawache athari ambayo itakumbukwa na umma wetu katika kutengeneza kizazi ambacho kinafuata mafundisho ya Qur'ani na Sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. IDF wabuni mbinu mbalimbali, wabuni mbinu bora kabisa katika ku retain sawa walimu bora, katika ku improve maslahi ya wafanyakazi wa aina mbalimbali kama ni walinzi, walimu na wengineo. Katika hili ule utamaduni ule wa culture of excellence utaendelea kuwepo katika shule zetu na utaleta matunda tarajiwa. La pili ni nasaha zangu kwa wazazi. Kwa kweli, alhamdulillah, tunawapongeza wazazi kwa juhudi zenu za kuweza kufanikisha na kuwafikisha watoto wetu hapa walipo. Tumeona Sheikh Kasim Msuya hapa, mwanawe kasoma katika shule zetu hizi kuanzia chekechea mpaka form 6. Kwa kweli ni uwekezaji wa hali ya juu kwa wazazi, kwa zile rasilimali zao chache walizokuwa nazo, wanajihimu katika matumizi yao, katika shughuli zao, wanawekeza kwa watoto wao. Kwa kweli tunawashukuru katika hili, na tunataka mfano huu uigwe na umma wetu. Familia zote za Kiislamu katika nchi hii wawekeze kwa ajili ya watoto wao, elimu zao, elimu ya kiroho, elimu ya kimwili, elimu ya kiakili na elimu zingine, malezi ya aina nyingine, wawekeze, kwamba wazazi waendelee kuwekeza sio tu katika intellectual level hii ya shuleni tu, pia katika mambo ya kiroho wawekeze. Walimu wa madrasa walipie walimu bora kabisa, wafundishe watoto wao elimu vizuri. Kwa hili tunawashukuru wazazi, kwa sababu si rahisi kutenga fedha na juhudi mpaka kuwafikisha watoto katika hali hii, na msichoke katika hilo. Tunataka waendeleze watoto hao. Leo mmaliza form 6, lakini waweze kwenda vyuo vikuu, college mbalimbali hapa nchini, wapate mafunzo bora kabisa. Hawa ndio wataalamu wetu wa baadaye, hawa ndio kimbilio la umma wetu, hawa ndio viongozi wetu kwa umma wetu wa siku zijazo. Ni kwamba tuwekeze zaidi na zaidi. Na falsafa ya elimu katika Uislamu ni kusoma min al-mahdi ila al-lahd, kuanzia unapozaliwa mtu mpaka unapokufa. Mimi nimemaliza digrii yangu ya pili mwaka 2000, miaka 21 iliyopita, lakini mpaka sasa hivi niko juu ya vitabu, nasoma vitabu na ninachukua kozi mbalimbali. Hivi leo niko hapa, nimekimbia kozi inaendelea kwa siku mbili, Introduction to Publishing inaendelea, na watu wamekuja kutoka maeneo mbalimbali nchini wanasoma pale, lakini nimekimbia nimekuja hapa Kwa ajili hii, lakini pia anarudi darasani. Ni kwamba kusoma katika Uislamu min almahdi ila almahdi, unasoma tangu unapozaliwa mpaka unapoingia kaburini, hakuna mwisho katika kusoma. Sasa wazazi kama wazazi, tuendelee kuwekeza katika elimu za watoto wetu, na pale watoto wetu watakapokuwa na nguvu zao za kiuchumi, basi wajiendeleze wao wenyewe kielimu mpaka kufa kwao. Lakini elimu yote hii ni kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Tunasoma kwa ajili ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunasoma kwa ajili ya maendeleo ya umma wetu, tunasoma kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika jamii, mabadiliko chanya. Walimu wetu kwa kweli, juhudi wanazozifanya katika shule zetu hizi za Kunduchi, za Ilala Islamic, Kibla na zingine ni juhudi kubwa kabisa za mfano katika nchi hii. Walimu kwa kweli ni kazi za mitume. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, innama bu'ithtu muallima, bwana mimi nimetumwa, nimeletwa duniani kuwa ni mwalimu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwalimu. Ni kazi ya wito, ni kazi ya wito. Lakini walimu wana jukumu kubwa kabisa la kujiendeleza, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mambo ya elimu haya min almahdi ila lahdi, kwamba walimu wasiwe yani stagnant, bwana kila siku ya Mungu ni lazima apate maalumati ya aina mbalimbali, ajiongezee elimu na elimu za kisasa, ufundishaji wa kisasa huu na vitu vingine vya kisasa, ili kuenda na wakati. Na walimu katika Uislamu ni tofauti kidogo. Ibn Jamaa katika kitabu cha Tadhkira anazungumzia kwamba mwalimu katika Uislamu si mwalimu wa kufundisha hesabu tu alafu ikaisha kwamba kafundisha hesabu au Kiingereza kafundisha Kiingereza basi imemalizika. Mwalimu katika Uislamu ni murabbi, sawa, ni mlezi. Mlezi huyu ni mlezi wa masaa 24 wa kiroho na kielimu wa watoto hawa. Kwa maana hiyo basi walimu hawana budi kupata stadi mbalimbali za kimalezi, kuwa mwalimu wa Kiislamu, sio mwalimu wa secular. Na katika hili kuna haja ya kusoma vitabu mbalimbali na kujua sifa za mwalimu katika Uislamu, mwalimu ambaye analeta athari katika jamii, mwalimu ambaye anatengeneza shakhsia za watoto wetu, shakhsia za watoto wetu ambao watamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataipigania dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wataipeleka mbele Uislamu. Mwisho kabisa, nasaha zangu ni kwa wanafunzi na kwa ustahimilivu wao kwa miaka yote hii. Umeona kijana akasoma nasari mpaka akafika form 6, miaka mingi ni zaidi ya takriban miaka 15. Sawa, eh? Miaka 7 ya primary, miaka 3 ya nasari, miaka 10 hiyo, miaka 6 ya O level na A level, miaka 16. Miaka 16 ni ustahimilivu wa hali ya juu. Lakini wanafunzi hawa au nyie wanafunzi mna majukumu makubwa kabisa mengine katika wanafunzi wenu, kwamba bado safari ya elimu haijafika mwisho. Form 6 sio mwisho. Lazima tujipambe na sifa bora za mwanafunzi wa Kiislamu. Mwanafunzi wa Kiislamu ana sifa zake. Sawa jamani, eh? Ana sifa zake. Kwanza kama tulivyoona, an yakuna qawiyya aljism, kwamba mwanafunzi wa Kiislamu mwenye kula vizuri, mwenye kufanya mazoezi, mwenye nguvu. Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allahi min almu'mini dhaif. An yakuna muthaqafu alfikr, mwanafunzi wa Kiislamu mwenye kusoma vitabu na sifa zingine nyingi tu, anajua akida sahihi, anajua ibada zake, mwenye kuchunga wakati wake, mwenye nidhamu na mwenye kuwanufaisha wengine. Kuna sifa nyingi kabisa ambazo mwanafunzi wa Kiislamu lazima ajipambe nazo, kama hatuzijui tuzijue. Sasa mna majukumu mengi kabisa, lakini lingine kubwa kabisa ni kuisaidia familia yetu, kusaidia jamii yetu iliyotuzunguka na kuleta mabadiliko katika jamii yetu. Kwamba mwanafunzi wa Kiislamu ni mwanafunzi ambaye mwenye athari katika jamii. Haya ni machache kabisa ambayo nimejaliwa, kwa sababu wakati wa sala umefika, ningeweza kuzungumza zaidi na zaidi, lakini vizuri tuheshimu pia muda. Kwa kweli.
Kwa majina naitwa Busabu Abdalla Abdalla, ni mwalimu wa ITF Taekwondo Tanzania. Vijana wa sekondari, wa msingi wanapoenda wawe wakakamavu. Pia inasaidia katika utimamu wa akili. Vijana wengi wanafaulu sana, wanakuwa na utimamu wa akili kwa sababu wanachangamsha akili zao na miili yao.
Tuko hapa kwenye mahafali kwa ajili ya kidato cha form 6. Pia huwa tunafanyaga mahafali mbalimbali zikiwemo za form 4, form 2 mpaka darasa la saba.
Ni zipi changamoto mnazozipata kwenye mafunzo yenu?
Changamoto ni vifaa mara nyingi, lakini tunajaribu kusolve kitaratibu. Tumefanya demonstration pale, lakini kuna baadhi ya vifaa tulikosekana. Kwa hiyo tunavihitaji hivyo vifaa, kama vinapatikana itakuwa ni vizuri zaidi, maonyesho yatapendeza zaidi na zaidi. Of course shule nzima wanafanya form 1 mpaka form 6, lakini kwenye mahafali huwa tunatengua baadhi ya vijana kama 20 au 30 kufanya. Na changamoto ziko nyingi sana. Huwa kuna sometime kuna style fulani ambazo zinabidi wafanye kutokana na maumbile yao madogo, hawawezi kufanya. Kwa hiyo ni changamoto ndogo ndogo za kishule tu, lakini pia tunafanyaga maonyesho makubwa ambao hawahusiani na wanafunzi wa shule, tukiwemo sisi wenyewe. Leo tumefanya, hatukufanya bali tulikuwa tunaonyesha kidogo the way picha inavyokuwa sehemu nyingine, ila kwa wanafunzi kama huwa wanafanya ile level yao, wamefanya level yao inayofanania na wao, hawawezi kufanya level kubwa sana.